Gentlemen, hit them up with this one.
Msanii wa dancehall kutoka Nigeria Vanessa Story ameweza kutolea ufafanuzi juu ya kile ambacho kimeweza kuanzishwa Twitter na mashabiki wa muziki hasa kutokea pale pale nchini Nigeria. Wengi wakifanya comparison miaka ya nyuma, kipindi ambacho Cynthia Morgan alikuwa kwenye peak ya muziki na msanii Burna Boy ambaye kwa sasa kwenye era hii anafanya vizuri sana. Wengi wanasema kwamba kwenye kazi ambayo ilitoka mwaka 2015 ya msanii Cynthia Morgan, msanii huyu wa kike aitwayo Simatinia, humo ndani Cynthia alimweka Burna Boy kama video vixen, na wengi sasa via Twitter kwa wanasema kwamba ni kipindi ambacho Cynthia Morgan alikuwa ni bora tena mkali kwenye peak ya muziki ukilinganisha na Burna Boy way back. Sasa hii imekuwa ni topic kubwa sana, kitendo ambacho kimeweza kumpelekea Cynthia Morgan yeye mwenyewe via Twitter kuweza kuelezea hisia zake na mtazamo wake, akimtetea msanii Burna Boy akisema kuwa kwa kipindi kile msanii huyo alikuwa ni mkali sana, licha ya watu kusema kwamba yeye alikuwa amemzidi upande wa marriage. Via Insta story aliandika hivi: inasikitisha sana kuona watu wakisema Burna Boy alikuwa hana lolote kipindi ambacho tumeonekana kwa pamoja kupitia video ya Simatinia. Kweli akawa kama ameshangazwa na kusema kwamba hapana, Burna Boy alikuwa ni mkubwa kuliko mimi. Kwenye maelezo ambayo yalifuata sasa hapo hapo Insta story akasema kwamba kwangu mimi Burna Boy alikuwa ni msanii mkubwa sana tena kwa hapa Afrika. Nilimshirikisha kwenye video ya Simatinia kama video vixen, sawa? And nakumbuka ilikuwa kidogo nipoteze deal langu na record label ambayo ilikuwa ikimsimamia that time, ile ni ya kaka wa P Square anaitwa Jude Okoye. Yote ya yote tu ni kwamba alikuwa akipambana sana akimtaka msimamizi wa lebo hiyo kwamba aweze kuipata nafasi ya kushirikiana na Burna Boy na hakuhitaji mtu mwingine. So ni kitu ambacho kama walikwaruzana hivi. Kisha kwenye mwendelezo wa maelezo yake akaendelea kwa kusema kwamba najua watu wengi mnapenda sana kuishi kwenye uongo, lakini pia matabaka na hata ukabila. Lakini tafadhalini nisingependa kuona jina langu likihusishwa kwenye hili, hasa hii sentence ambayo inasema kwamba Burna Boy alikuwa ni mdogo kwangu. Ni msanii mkubwa na ni bora sana kwa hapa Afrika, na naamini huenda nikaja kumchallenge kipindi ambacho nitarudi kwenye muziki. Kama wewe ni mfuatiliaji wa muziki since way back, utafahamu kabisa msanii Burna Boy licha kwamba katika hii miaka mitatu ama minne mfululizo amekuwa kwenye peak ya juu sana, lakini since way back alikuwa akifanya vizuri sana kimuziki, and by then alikuwa kwenye soko la muziki upande wa reggae and dancehall, kitu ambacho wanasema kwamba kuna kipindi yeye mwenyewe alikuwa akimstress akisema licha ya muziki ambao anaufanya mapokezi, lakini watu kama wamzingatii, na kuna kipindi paka akatishia kuacha muziki. Sasa wengi ndiko huku ambako wameweza kusimamia kusema kwamba Cynthia Morgan alikuwa ni mkali kumzidi Burna Boy, licha kwamba Cynthia Morgan mwenyewe amesema Burna Boy alikuwa ni bora zaidi ukilinganisha na yeye. Unamfahamu Cynthia Morgan? Unafahamu muziki wake? Je, ni kweli mashabiki wana mamlaka kuweza kumrank katika peak ambayo yupo kwa sasa ama hata kipindi ambacho Burna Boy alikuwa pale kwenye muziki? Shusha comment yako kibepari na kila kitu kiwe safi, utadhani Sofia Mwanza is me and mine, true conversation double in mine. Jen Man.